Na Kakamega Wakesho.
Naam, asante sana mwanahabari mwenzangu pale Alan Ochanda kutoka maeneo ya Kakamega. Sasa mtazamaji, tuelekee moja kwa moja hadi Kisumu ambapo maadhimisho ya wiki moja ya hamasisho ya usalama barabarani inayoandaliwa na Umoja wa Mataifa yameanza rasmi jijini Kisumu, dhamira ikiwa ni kupunguza visa vya ajali za barabarani. Ikumbukwe kwamba kaunti ya Kisumu na eneo la Nyanza imekuwa ikiandikisha visa vingi vya ajali za barabarani kama ya Jumatatu ambapo lori moja lilipoteza mwelekeo na kuangukia tuktuk iliyokuwa na abiria watano. Sasa tuungane na mwanahabari wetu Bramwel Bwire akiwa Kisumu. Bramwel Bwire, pengine ni yapi yanapewa kipaumbele katika uhamasisho wa leo?
Shukran. Na jinsi ulivyosema ni kweli kwamba tuko hapa katika hii kaunti ya Kisumu. Hapa tulipo ni eneo la Kondele. Kila mara wanapotaja eneo hili la Kondele, bila shaka wengi mishipa hupiga na kugandaga damu, lakini leo tuko hapa kwa masuala ambayo ni ya kuboresha jamii, masuala ambayo ni ya kufurahisha umma na masuala ambayo ni endelevu katika sekta nzima ya usafiri. Tumekuwa tukishuhudia visa vingi vya ajali za barabarani ambavyo vimekuwa vikiripotiwa hapa. Cha msingi ni kwamba juma hili tumeweza kupoteza watu watano. Eneo hili si mita mingi kutoka hapa, ni watu watatu ambao wamefariki, wengine wawili wapo bado wanauguza majeraha eneo la Nyamasaria kwenye barabara ile kuu ya kuelekea Nairobi kutoka jijini hapa Kisumu. Hivi leo tupo hapa tunazungumzia masuala ya usalama wa barabarani, ikiwa ni kwamba ni juma zima la ule muungano wa mataifa UN wanasherehekea kwa mara ya saba wiki nzima ya maadhimisho ya siku ya usalama, wiki ya usalama wa barabarani. Lakini niruhusu nizungumze na baadhi ya wadau ambao wako hapa waweze kutueleza sababu zao kuu za kuhakikisha kwamba wameleta kongamano hili hapa Kisumu, hususan eneo hili la Nyanza ni lipi? Karibu sana kwa KTN News. Thank you for sparing time to speak to us. You here. Yes. Mbona Kisumu?
Thank you for welcoming in Kisumu. I hope that's the right way of answering. Well, I would like to thank Kisumu people. As you can see, they are happy people. And it was no, we couldn't think of any other place for us to born our UN 7th road safety awareness around the world. And Kisumu people have been so receptive to us. So I'd like to thank the Deputy Governor and the people who govern Kisumu, the Tuk-Tuk Association and the Boda Boda Association for welcoming Betnare. And I also would like you to bet with us. We are the only sporting betting company in the whole of Kenya who can give back into the community. We're going to be coming to all the 47 counties, giving back to you all. Support us, we support back. Thank you.
Nizungumze na huyu ambaye ni mwenyekiti wa watumizi wa tuktuk hapa Kisumu, rafiki yangu sana Vincent. Tueleze jina lako na mbona hii leo mkaamua kufanya mambo yenu hapa Kisumu?
Kwa kweli Kisumu imeangaziwa sana kama eneo ambalo linakuwa na vurugu wakati kuna utatanishi, lakini tulichagua Kisumu pamoja na NTSA pamoja na serikali kuu na serikali ya kaunti, tukasema hii wiki tutaonyesha nchi yote ya kuwa Kisumu ni pahali pa amani. Tutakuwa na shughuli pale kwenye stadium kesho, tukiongea na washikadau wote katika masuala ya transport, wana tuktuk, wana bodaboda ambao viongozi wao wako hapa. Tutakuwa na mechi ambazo tutapiga dimba kati ya timu ya polisi na timu ya wana bodaboda na wana tuktuk. Tunahamamisha sekta mbili hizi zishikane pamoja na vyombo vya habari. KTN tunawashukuru sana, mmekuja wakati ambapo tunahitaji kuonyesha nchi yote ya kwamba nyinyi ni stakeholders katika masuala ya usalama. Kwa hiyo nashukuru sana, tunasonga mbele hii wiki, usalama, usalama, usalama barabarani.
Labda nimalize na huyu bingwa ambaye yuko hapa. Nyinyi mnashughulika na kutengeneza hizi tuktuk pamoja na pikipiki. Kumekuwepo na tatizo kwamba kuna pikipiki ambazo na tuktuk ambazo ni nzee sana katika barabara. Labda nyinyi pamoja na NTSA mnashirikiana aje kuhakikisha kwamba ni zile tukutuku na pikipiki ambazo zipo katika nafasi bora ambazo zinaruhusiwa tu kuwa hapa barabarani?
Thank you very much. Can General, as the distributors of Piaggio, tuk-tuks and TVS motorbikes, we ensure that we deliver genuine spare parts. We have technicians and we do training to the drivers to ensure that whenever they are on the roads, they are doing the right thing. We provide safety materials as well, like reflective vests. We provide helmets, and always we talk to our drivers, insisting to them that these things must be worn every time they're on the road to ensure that their safety is at At par, and also we are doing free service during this week of safety to ensure that the vehicles they are using on the roads are roadworthy and they are supposed to be on the roads. Thank you.
Shukran sana. Hivyo ndivyo hali ilivyo hapa. Kwa juma moja tutakuwa tunafuatilia kwa karibu sana masuala ya usalama barabarani. Kumbuka kwamba kuna vipengele vingi ambavyo tunafaa kuviangazia pamoja hapa Kisumu. Wiki moja ambayo imepita, kumekuwepo na uhasama uliotokea na vijana wa jua kali pamoja na wale maafisa wa trafiki. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vitakuwa vinashughulikiwa na kutatuliwa kikamilifu hapa katika kaunti hii ya Kisumu. Kwa hivyo ni mambo ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa karibu na kuweza kumtaarifu tu yule mtazamaji wetu ambaye anaendelea kufuatilia taarifa zetu za KTN News. Kwa hivyo toka hapa katika eneo la Kondele, hii kaunti ya Kisumu, moja kwa moja kwako studioni.
Naam, asante sana mwanahabari mwenzangu pale Bramwell Bwire akiwa maeneo ya